Karibu katika kipindi chetu cha nukuuZaKubadilishaMaisha, ni kutoka kwenye channel ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha, ambapo tutashiriki kwa pamoja nukuu mbalimbali kutoka kwa watu maarufu na wenye hekima. Mimi ni Humble Emmanuel na leo tutaangazia nukuu za Kajala Masanja, mwigizaji maarufu kutoka Tanzania. Mafanikio hayaji kirahisi, yanahitaji bidii na kujituma. Kajala Masanja aliwahi kusema kila mtu ana njia yake ya kufanikiwa, kitu muhimu ni kutokata tamaa. Marafiki wa kweli ni wale wanaokusaidia kuinuka wakati umeanguka. Maisha ni safari, usikate tamaa hata unapokutana na changamoto. Kajala Masanja anaendelea kukuambia kujipenda na kujikubali ni hatua ya kwanza ya kuelekea mafanikio. Kila siku ni fursa mpya ya kujifunza na kukua. Usiruhusu kushindwa kukuzuie, badala yake litumie kama daraja la mafanikio. Kajala Masanja aliwahi kusema kujituma na nidhamu ni siri ya mafanikio katika kila jambo. Heshima kwa wengine ni njia ya kuonyesha heshima kwa nafsi yako. Kajala Masanja alisema pia furaha ya kweli inatoka ndani, sio kutokana na mali za dunia. Kwa hiyo usiogope kujaribu kitu kipya. Mara nyingi mafanikio yako nyuma ya hofu yetu. Kajala Masanja aliendelea kusema matatizo ni sehemu ya maisha, yanatufundisha kuwa na uvumilivu na nguvu. Tunapojikubali na kujiamini, hakuna kinachoweza kutuzuia kufikia malengo yetu. Uvumilivu na subira ni nguzo muhimu za mafanikio. Kajala Masanja aliwahi kusema kuwa na ndoto kubwa na utafute njia za kuzitimiza. Kamwe usiridhike na hali ya sasa. Kajala Masanja aliwahi kusema kushirikiana na wengine kunatufanya kuwa na nguvu zaidi. Mafanikio hayaji kwa bahati, yanatokana na kazi ngumu na kujitolea. Ni muhimu kujitunza mwenyewe ili uweze kuwatunza wengine. Huyo ni Kajala Masanja. Uaminifu ni msingi wa mahusiano yoyote yenye mafanikio. Jifunze kutokana na makosa yako na songa mbele kwa hekima zaidi. Usikubali kushindwa kukufanya ushindwe tena, bali tumia kushindwa kama daraja la mafanikio. Kajala Masanja, mwigizaji maarufu. Jitahidi usimuumize mtu yoyote, watu wengine hawana watu wa kuwafariji, anasema Kajala Masanja. Unapaswa kuhisi kupendwa bila kuhisi kwamba unaomba kupendwa, anasema Kajala. So natumai nukuu hizi zinaweza kukupa msukumo na hekima unayohitaji. Asante kwa kutizama kipindi cha nukuu kwenye Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa nukuu zaidi za kubadilisha maisha. Mimi ni Humble Emmanuel na hadi wakati mwingine, kwa heri.